Ni Jumanne Disemba 31 mwaka 2024. Kumbuka hii ndio siku ya mwisho ya mwaka huu wa 2024, na hivyo tumepata bahati ya kuzungumza na meneja wa afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaihusu Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kinaihusu Simba kwa hivi karibuni. Utapata kuona na kutazama kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian ambaye anahakikisha anakupitisha kwenye kile ambacho kinaonekana muda huu. Karibu tumsikie Ahmed ana lipi la kutuambia hii leo. Ahmed, mambo vipi?
Umeshatazama tamthilia ya movie ya Sarafina?
Hapana, mimi sio mpenzi sana wa Mungu.
Ah, nyinyi vijana wa Afrika ndio maana hamjui historia ya bara lenu.
Kwa nini?
Kila kijana wa Afrika lazima atazame movie ya Sarafina. Inaonyesha ukombozi wa Afrika Kusini, ambao ni ukombozi wa Mwafrika. Sasa kuna mtu anaitwa Sarafina alikuwa anaweka nywele kama wewe hivi sasa.
Mimi Sarafina.
Nenda kaangalie Sarafina. Sasa yeye alikuwa na bana kabisa hivi. Ila kuna kata alikuwa anaweka kama hivyo.
Lakini zimekaa vizuri sema.
Ah, imenoga. Waafrika ndo tunaweka hivi sasa, very natural.
Hakuna milasta.
Ah, kuna rasta, hakuna wigi, hakuna nani.
Nimepumzisha leo. Mambo yako yanaenda vizuri lakini.
Sarafina. Sarafina mama yo.
Mambo yako yanakwenda vizuri sema.
Ah, nakwenda kwenda kwenda.
Siku ya mwisho 2024 unaizungumziaje sema?
Ya, tunamaliza mwaka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndani ya mwaka huu tulianza na wengi, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu hawajaweza kufika hapa tulikofika sisi. Sisi wenyewe hatuna uhakika wa kufika kesho, unajua wewe?
Najua.
Yani 2025 unaweza usifike.
Bado hatujaimaliza.
Hayo ndo maajabu ya Mungu Muumba. Lakini hatuna budi kumshukuru Mungu kufika hadi hapa tulipo. Si kwa ujanja wetu, ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na hatuna budi kuwekeza nguvu kwenye kumshukuru yeye. Tunaumaliza mwaka 2024 ambapo sisi kwa upande wetu kama taifa kubwa Simba Sports Club Lunyas, ni mwaka ambao tuna kila sababu ya kujivunia kwake. Ni mwaka ambao umekuwa ni mwema sana kwetu. Technically huwa tunaangalia mwaka unaumalizaje, ndio jambo la kujivunia zaidi. Ishi mwaka uliuanzaje, lakini mwaka umeumalizaje ndio jambo la msingi zaidi. Sisi mwaka tumeumaliza vizuri, tumeumaliza tukiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu katika ligi zote, ligi kuu ya wanaume kwa maana ya NBC Premier League, ligi kuu ya wanawake, tumekuwa na mafanikio kwa 100%. Lakini ukiangalia hivi sasa taasisi yetu Simba imekuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Kumekuwa kuna amani ya hali ya juu sana. Yote hii inatokana na uongozi thabiti tuliokuwa nao ndani ya taasisi yetu. Kwa hiyo ukiangalia tu yote haya yanatupa sababu ya kusema kwamba mwaka 2024 unamalizika Simba tukiwa kwenye kilele cha mafanikio.
Na ndio ilikuwa target yenu.
Ya, ndio ilikuwa target yetu, na ndio maana katikati ya mwaka 2024 tukafanya mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo. Tukafanya badiliko kwenye uongozi kwa maana ya bodi ya wakurugenzi, tukafanya badiliko kwenye baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Akarejea Mohamed Dewji kuwa rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini kama haitoshi, tukafanya mabadiliko kwenye katiba yetu, ambayo katiba sasa inampa nguvu mwenyekiti wa Simba Sports Club kusimama sawasawa kuisimamia timu yake na katiba. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maeneo ya kutufanya sisi kuelekea kwenye mafanikio makubwa ambayo tuko nayo hivi sasa. Lakini tukafanya badiliko kwenye upande wa wachezaji. Wachezaji ambao walikuwa Simba kimazoea wote tukaachana nao. Wachezaji ambao tayari walikuwa hawana mchango wowote na Simba yetu wote tukawaondoa. Na kama haitoshi, tukafanya badiliko kwenye benchi la ufundi, tukaongeza benchi la ufundi lililokuwa bora sana. Yote hayo tumeyafanya Impact yake leo hii tarehe 31 tunasimama tunasema yote tuliyofanya katikati ya mwaka yametupa matunda mwisho wa mwaka, na sasa tunaongoza ligi kuu ya wanaume, tunaongoza ligi ya wanawake. Amani, furaha na upendo ndani ya Simba imetawala, uongozi madhubuti. Mungu atupe nini wana Simba? 2024 inamalizika tukiwa kwenye kilele cha ubora.
Sawa. Hiyo ni kwa upande wa Simba. Binafsi yako, yani wewe binafsi, ni kitu gani ambacho umeona mwaka huu yani kilikuwa bora sana kwangu na kimefanikiwa?
Mwaka huu nimenunua gari kali vibaya mno.
Moja ya fanikio lako. Gari ya ndoto zako.
Nunua gari kali vibaya mno. Land Rover Discover 4. Nyama hatari.
Kwani ni mnyama tu unasema?
Kwa mwaka huu 2024, moja ya fanikio langu ni kununua gari kali. Natamba vibaya mno mjini hapa.
Kingine cha mwisho sasa.
Inatosha kimoja hicho.
Inatosha. Sawa.
Viko vingi lakini vyote hivyo nimefanikisha kwa msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Sina budi kumshukuru, lakini hili la gari lazima nijivunie vibaya.
Lazima useme.
Lazima niseme.
Watu wajue.
Na watu wajue kama nina gari mpya Discover.
Sawa, semaji, tufahamishe hali ya kikosi sasa hivi kwa sababu umeshamaliza duru ya kwanza na umeshazungumza hapo mpo kwenye msimamo mkiwa mnaongoza. Hali ya kikosi ikoje? Wachezaji wako wapi mpaka sasa hivi?
Hali ya kikosi ni shwari, vijana wako kambini hivi sasa Mbweni, wanapata upepo wa bahari ya Hindi wakijiandaa na safari yetu ya kuelekea Tunisia kwenye mchezo wetu dhidi ya Sfaxien. Kikosi kinataraji kuondoka kesho tarehe 1 saa 10 alfajiri kuelekea Tunisia tukipitia Uturuki Istanbul, na baada hapo safari moja kwa moja Tunisia. Tunisia insha Allah majira ya saa 10 jioni sawa na saa 12 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tunaondoka na wachezaji tunaondoka na msafara wa watu 30 na tuna wachezaji 22 pamoja na benchi la ufundi na viongozi kutoka kada mbalimbali, Simba Sports Club, TFF pamoja na serikalini.
Wachezaji wote wako fiti baada ya kumaliza tu ile mechi yenu ya mwisho dhidi ya Singida.
Pamoja na kwamba mechi yetu ya Singida, wachezaji wa Singida walicheza mechi kishamba kishamba sana. Walicheza mechi ya hovyo, walikuwa wanawapamia wachezaji wetu, wanawapiga. Of course hakuna neno jingine unaweza ukaita hapo zaidi ya ushamba tu. Na tumshukuru Mungu wachezaji wetu pamoja na mechi hiyo kuwa ya aina hiyo, lakini walimaliza mechi wakiwa salama sana, hakuna ambaye alipata majeraha. Sisi wachezaji wetu ni kama chuma, watu wamekomaa vibaya mno. Kwa hiyo mechi ikamalizika salama, tumerejea Dar, wameingia kambini na sasa wanajiandaa na safari ya kwenda Tunisia kwenda kuipigania Simba huko.
Sawa. Bila shaka mipango imekaa vizuri kuelekea kule Tunisia kwa sababu mnakwenda kwenye mchezo wa ugenini na mchezo muhimu kwa upande wenu nyie. Mikakati ikoje sasa kama viongozi kuhakikisha kwamba mnashinda mchezo huo?
Ya, mikakati ni kabambe. Mikakati iko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni namna gani timu itaishi kwa usalama pale Tunisia. Hili tunalifanya kwa ukaribu kabisa kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana vile vile na balozi ya Tanzania katika ukanda ule, na vile vile kwenye upande huo huo tayari ameshatangulia mratibu wa timu Abasi Ali Suleiman ambaye ameshapita kona zote, ameshapita maeneo yote, ameshafanya maandalizi yote kabambe na babu kubwa kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama katika nchi hii. Na sehemu ya pili ya maandalizi ni sehemu ya benchi la ufundi kutengeneza na kuandaa mpango wa kuiwezesha timu kupata ushindi katika mchezo ule wa ugenini. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya wachezaji wao kwenda kumaliza kazi ambayo imefanywa kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kuhakikisha katika uwanja wa mechi timu inapata matokeo ya ushindi.
Tunataka kufahamu tahadhari ambayo mmeichukua kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu tunafahamu mchezo wa mwisho mmecheza hapa kulikuwa na vurugu sana ambayo ilitokea, pengine na huko ikawa vile vile wakataka labda walipize kisasi. Kama klabu mmejipangaje kuhakikisha kwamba wachezaji wenu wanakuwa salama, lakini pia nyie mnaenda na kurudi salama?
Kwanza lazima niwahakikishie wana Simba kwamba sisi tutakuwa salama. Hakuna mtu ama kitu chochote cha kuhatarisha usalama wetu. Na kama haitoshi, tayari tumesha mtuma mtu kwa ajili ya kwenda kuandaa taratibu zote, na yuko kule kwa takriban siku ya 4 hivi sasa, ameshapita maeneo yote. Lakini hata wenyewe Sfaxien mpaka sasa wameonyesha ungwana wa hali ya juu sana kwa kutoa msaada ama kutoa maelekezo katika maeneo yote ambayo tunahitaji usaidizi kutoka kwao. Kwa hiyo sisi tumejidhatiti, tumejiandaa, lakini na wapinzani wetu vile vile mpaka sasa wanaonekana kuwa katika fair play ya kutosha. Na hii ni kwa sababu kila kitu kilichotokea katika uwanja Benjamin Mkapa, chanzo namba moja ni wao. Vurugu wameanzisha wao, ugomvi, kwa kila kitu. Kwa hiyo kama wanahitaji kulipa kisasi, kwanza lazima wajifanyie evaluation wao wenyewe. Wao ndio chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko salama kwenye mtazamo huo, lakini hatuendi tu kiboya boya. Tunakwenda tukiwa tumejidhatiti, tunakwenda tukiwa na watu wengi kwa ajili ya kuilinda na kuipambania Simba ili ikae kwa amani Tunisia, icheze kwa amani Tunisia na turejee kwa amani Tanzania. Anaweza akakaa akatamani kutufanyia vurugu. Sisi ni watu wa ubaya ubwela, ukitugusa tunaanguka na wewe.
Promise yako sasa kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo huo ni ipi?
Kwanza swali zuri. Kuna watu wamekuwa wakiuliza utaratibu wa kwenda Tunisia. Niseme tu kwamba hata ukienda Tunisia hautaruhusiwa kuingia uwanjani. Mechi yetu inachezwa bila mashabiki. Kwa hiyo kuna idadi maalum ya watu wanaopaswa kuingia uwanjani, na hiyo idadi ni sawa kwa Sfaxien na Simba Sports Club. Kwa hiyo hata shabiki ukisema uende, huwezi kupata nafasi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo kumekuwa kuna maswali mengi nimekuwa nikiyapokea tangu juzi jana, bana nataka kwenda Tunisia, utaratibu ukoje? Niwaambie tu kwamba hata ukienda Tunisia, kwa namna mechi ilivyo, hautaruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kwenda kuisupport Simba yake asubiri safari ya tarehe 9 tutakapokwenda kucheza na Bravos. Hapo mashabiki wanaruhusiwa kwenda na kuingia uwanjani.
Kuna faida yoyote semaje kucheza mchezo wa ugenini bila mashabiki?
Ya, faida ipo kwa sababu tunasema kila siku mashabiki ama shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kama unacheza bila mashabiki, maana yake unacheza bila mchezaji wa 12 katika mechi husika. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa upande wetu, lakini sio kitu ambacho sisi kama Simba tunakipenda sana, sababu mpira wa miguu ladha yake ni mashabiki. Ukiwa na mashabiki wengi ndio ladha unapata hapa. Lakini yote kwa yote sisi hiyo kwetu tunaihesabu kama faida, na ili iwe faida lazima tuitumie kwa vitendo.
Limefunguliwa, lakini hatujaona mpaka sasa hivi Simba Sports Club ikitangaza mchezaji au kuna mchezaji labda pengine hatakuwa kwenye kikosi cha Simba kwenye dirisha hili. Ikoje hii?
Binadamu huwa anakula anapokuwa na njaa. Kama huna njaa huwezi kula. Simba Sports Club tuko kimya kwenye dirisha hili la usajili kwa sababu tumekamilika. Ukitazama timu yetu hivi sasa imekamilika kila idara. Ukija kwenye goalkeeping tumekamilika. Ukija kwenye mabeki tumekamilika. Ukija kwenye viungo tuna utajiri. Ukienda kwenye ushambuliaji tuna watu wa kutosha. Kwa hiyo tunaweza tukasajili, lakini sio kwa pressure kubwa ya kufanya usajili, kwa sababu tuliokuwa nao hawa tuliokuwa nao wamefanikisha kuipa Simba alama 6 kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wamefanikisha kuongoza ligi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Maana yake ni kwamba timu bora tunayo. Kwa hiyo kama itakuwa ni usajili, itakuwa ni watu wachache ama mtu mmoja ambaye ni very talented ambaye atakuja kuongeza kitu kikubwa ndani ya timu yetu.
Kwa sababu wale waliokuwepo wana uwezo wa kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kwa kama ni usajili ni kuongeza tu nguvu kidogo, na baada hapo twende tukafanye makubwa zaidi. Ndio maana unaona ukimya huu. Usajili pekee ambao tumeufanya dirisha hili dogo ni wa Elie Mpanzu, na kila mmoja anaona impact yake ambayo amekuja kuiongeza kwenye timu yetu. Kwa hiyo so far sina taarifa nyingine ya usajili, lakini nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba hatupaswi kuwaza sana kuhusiana na masuala ya usajili, kwa sababu wako very comfortable.
Na wenyewe naona kama wako kimya hivi, pengine wameridhika.
Sasa una timu ambayo inamfunga kila mtu, unakuwa na wasiwasi gani? Una timu ambayo inaongoza ligi, timu ambayo haifungwi, timu ambayo ina ma clean sheet kibao, timu ambayo ina magoli mengi, unakuwa na pressure ya nini? Kwa hiyo tutulie. Kama usajili utafanyika basi ni usajili wa lazima sana. Inawezekana kuna mchezaji ama wachezaji hawajafanya vizuri na unatamani wachezaji hao waondolewe waje wengine, lakini kumbuka hili ni dirisha dogo, ni ngumu kuondoa wachezaji watatu wawili afu kaleta wengine wawili ambao watakuja kuwa bora kama ambavyo unavyofikiria. Kwa hiyo ni vema ukaendelea na hawa, ukaendelea kuwa push na kuwapa moyo ili waendelee kupambana na kuongeza ubora wao kwa maslahi ya timu. Alafu mabadiliko makubwa unakuja kufanya kwenye dirisha kubwa la usajili.
Sawa, bila shaka na wao wameelewa. Semaji, una lipi labda la kumalizia sasa kuambia mashabiki wa Simba, kwa sababu kuna mchezo ambao unafuata ni wa ugenini, una lipi la kuambia?
Happy New Year.
Inatosha.
Natosha kabisa.
Shukrani sana.